Sawa, leo ni siku ya mwisho kabla ya kuelekea kwenye pambano la watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans. Mwenyeji wa mchezo huu akiwa ni Simba na ndiye anayemwalika Young Africans, ambako kunako pambano hili ni pambano la 100 tangu kukutana kwa timu hizi, lakini pia tangu kuanzishwa kwa ligi kuu Tanzania bara, ambako ni moja kati ya pambano ambalo limekuwa na hisia za hapa na pale, lakini pia kukiwemo na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwepo pia za usajili tangu kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili pale Disemba 16, na baada sasa ni kwamba Simba alikuwa hajafanya usajili wowote, na rasmi sasa mchezaji ambaye tayari ameshakwisha kusajiliwa na ndo usajili wa kwanza ambao Simba wanaofanya tangu kufunguliwa kwa dirisha hilo dogo la usajili tayari wamemtambulisha rasmi, ambaye amekaribishwa na kutambulishwa na kocha wa timu hiyo Sven Vandenbroeck, mabingwa wa nchi. Nazungumzia Simba Sports Club ambao ni mabingwa tetezi, lakini pia ndo vinara ambao wako hapa kileleni wakiwa na pointi zao 34. Ni kwamba wameweza tayari kumalizana rasmi na mchezaji huyo wa kimataifa wa Mozambique ama Zambia, ambako Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa mchezaji wa mabingwa wa nchi hiyo na klabu ya UD Songo, lakini pia yuko tayari amekabidhiwa jezi na kocha Sven Vandenbroeck, na ni moja kati ya kitu ambacho kimefanyika mapema kabisa baada ya kocha kuzungumza na waandishi wa habari kuweza kueleza namna alivyojipanga kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi ambao unapigwa hiyo kesho Jumamosi tarehe 4 Januari, ambako ni Jumamosi, lakini itakuwa ni pambano lilipigwa saa 11 na tayari viingilio vimetajwa na unaambiwa tiketi ziko mbioni kumalizika, hivyo wakihitaji kuweza kuziuza kama ambavyo waliwaita mashabiki kwenda kuyakiniza na kushabikia timu zao na kuweza kujaza kulijaza dimba la taifa jijini Dar es Salaam, ambako ndiko wanapigwa mchezo huo ambao ni mchezo mkubwa kwa kiasi chake ukiutazama, na ndio ripoti kubwa ambayo tayari imekuwepo sasa kuhusiana na Simba kumalizana na mchezaji huyo ambaye alikuwa kwa muda mrefu akitajwa kwamba Simba walikuwa wakimuhitaji, lakini pia Simba walikuwa wakiwania saini yake, na mwisho wa siku niseme dili limekamilika. Kinachosubiriwa sasa ni kuweza kumshuhudia akiwa dimbani akikipiga, lakini kingine kikubwa wengi wakitamani kumuona kunako pambano la watani wa jadi, lakini ziko tetesi na taarifa kwamba huenda asikipige katika pambano hilo kwa sababu hajafanya mazoezi ya pamoja na timu, na hivyo ndivyo ambavyo taarifa za awali sasa nakuletea, na ikae hivyo kutoka kwako na baadhi ya taarifa zingine mbalimbali ambazo huenda ukawa unazifahamu. Kocha mwenyewe ametoa ripoti kuhusiana na kuelekea pambano hilo. Yeye amezungumza moja kwa moja na kusema kwamba kikosi kipo tayari isipokuwa Miraji Athuman Sheva, lakini pia Rashid Juma ambaye wana majeruhi, lakini waliobaki wote wako tayari kwa mchezo huo wa kesho. Akizungumza kocha mkuu Sven Vandenbroeck kuhusiana na pambano hilo la watani wa jana. Lakini pia kapteni John Raphael Bocco ambaye amerejea katika mchezo wa Ndanda na kwenye pambano hili pia anadhaniwa kwamba huenda akaanza. Amesema tunaiheshimu sana Young Africans, lakini sisi tunajiamini, tuna wachezaji wazuri zaidi na hata matokeo yetu yaliyopita tumeyapata matokeo mazuri, tunaamini utakuwa mchezo mzuri, anasema nahodha John Raphael Bocco. Lakini pia mwingine wakati akiendelea kuzungumza amesema kwamba tunaamini mashabiki na wachezaji ni wachezaji wa 12, hivyo tunaomba wajitokeze kwa wingi, tunaenda kupambana sababu timu tunayo, lakini uwezo tunao, tunaenda kutafuta alama tatu ili tuendelee kusalia kileleni. Tunaamini juhudi zetu kama Simba na Mungu akitusaidia tutaibuka na ushindi, anasema nahodha John Raphael Bocco. Miquissone ametua sasa tayari na dili lake limekamilika na Simba kila kitu kimemalizika. Kule alikokuwa kwa mkopo walikwenda kumaliza naye, lakini pia wamehakikisha kila kitu kimemalizika. Kumbuka alitua jana usiku hapa nchini na baada ya kutua kwake utambulisho umefanyika mapema hii leo. Simba amefuata taratibu zote kama ambavyo alisikika pia akizungumza, alikuwa akizungumza CEO, namzungumzia Senzo Mazingisa, kwamba watahakikisha kwamba kila ambalo linawezekana, yani kwa maana kwamba kumalizana na hizo timu katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo watahakikisha kwamba upande wa UD Songo unakaa sawa, lakini pia upande wa Mamelodi Sundowns ambao alikuwa kwa mkopo unakaa sawa. Kwa hiyo tayari kila kitu kimemalizika na ndio maana amekabidhiwa jezi yake rasmi ambayo bado namba haijaonyeshwa, licha ya kuwepo kwa tetesi kwamba huenda akakabidhiwa jezi nambari 11 ambayo Awali kabisa mwanzoni alikuwa akichezea Musa Hassan Mgosi, na baadaye wakati anaondoka juzi juzi hapa alikuwa ni Wilker da Silva Henrique ambaye ameondolewa katika kikosi hicho kutokana na kushindwa kufanya performance nzuri. Usiku wa kuamkia leo Ijumaa, winga nahodha UD Songo Msumbiji Luis Jose Miquissone alitua rasmi nchini tayari kuthibitisha kile ambacho Dream Online TV ilikieleza juu ya dili lake la kutua Simba baada ya mabosi wa klabu hiyo kupindua meza ambako waliwatibulia Young Africans na ametambulishwa rasmi katika kuhakikisha kwamba anakuwa katika kikosi imara cha kuongeza mzuka kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya Young Africans. Unaambiwa Simba wamemtambulisha nyota huyo baada ya kumalizana naye na kuja kuichezea timu hiyo. Luis jana alianza safari yake kuja nchini na kuwasili usiku mwingi sana, ilikuwa ni usiku wa manane, na tayari kwa utambulisho ambao umefanyika mapema na kocha huyo Sven kama alivyokujuza, na ambacho kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba sasa ni kumuona akiwa dimbani, ambako nyota huyo alishuka saa 9 za usiku kuamkia leo Ijumaa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa akitokea Ethiopia alipounganishiwa ndege akitokea kwao Maputo. Mipango iliyokuwa ikisukwa na mabosi wa Simba ni kumchimbia ama kuweza kumchimbia usiku ili kuweza ama aliingizwa katika hoteli hiyo usiku ya Serena ili kuweza pia kuepukana na taarifa za waandishi wa habari za hapa na pale. Lakini kabla ya asubuhi ya leo kukutana pia na ofisa mtendaji mkuu Senzo Masingiza katika ofisi ya timu hiyo ambazo zipo Posta na kusaini mkataba rasmi. Mmoja ya viongozi wa Simba ambaye alisimamia umafia huo wa kumnasa Luis Jose Miquissone amesema winga huyo ametambulishwa hii leo rasmi na amesema Luis tumemalizana naye kila kitu mpaka klabu yake ya Mamelodi Sundowns iliyomtoa kwa mkopo UD Songo, na amekuja usiku huu na kusaini mkataba kama ambavyo tulikubaliana pale Msumbiji. Kifupi ni mali yetu tayari rasmi, kiongozi huyo ambaye alizungumza jana. Lakini naye Luis azungumzia na ama amezungumza na Dream Online TV akiwa Maputo kabla ya kuanza safari yake, na amesema nafikiri Ethiopia nitalazimika kusubiri ndege nyingine ambayo nitaunga hapo kuja nayo Tanzania, na nitafika saa 9 za alfajiri, na Ijumaa kiongozi mmoja wa Simba atakuja kunipokea kama ilivyofanywa. Lakini nakuja Tanzania moja kwa moja nikisha saini mkataba ambao nilikubaliana nitaanza kazi, huku nikisubiri mambo ya msingi ambayo tulikubaliana awali: nyumba nzuri ambayo nitaishi, gari la kutembelea katika mazungumzo ama mizunguko yangu nikiwa hapo Dar es Salaam ama hapa Dar es Salaam. Sina wasiwasi kwamba nitakutana na presha kutokana na katika timu nyingine, kwa kuwa nilishindwa kwenda kwao, kwani Simba ndio walikuwa wa kwanza kunifuata na hawakuendelea wenyewe. Lakini hata ofa ya ambao wamenipatia wakati huu ni kubwa, nisingeweza kuacha, alisema Luis ambaye tayari ametambulishwa rasmi na ni mchezaji rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ameweza kutambulishwa na kocha Sven Vandenbroeck ambaye amechukua kibarua cha Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems Uchebe ambaye naye alikuwa kwenye mikakati mizuri, lakini mpaka sasa kocha huyo amefanikiwa kushinda michezo takriban minne, mmoja ikiwa ni kombe la FA dhidi ya Arusha Football Club akiwaondoa kabisa kwenye kombe la FA, lakini pia akifanikiwa kupata ushindi mnono kabisa kunako ligi, kwa kwamba kwenye michezo yote mitatu ameweza kuwapiga Lipuli, KMC pamoja na Ndanda, ambako anaelekea kunako pambano la watani wa jadi kesho. Tunataka kushuhudia, je, atacheza kunako pambano hilo Luis Jose Miquissone? Yetu macho na yetu masikio pia kuweza kusikia kile ambacho kitaendelea, na dimba la taifa litasema mengi. Dakika 90 ndizo ambazo zitazungumza kuhusiana na pambano hili la watani wa jadi ambalo limekuwa na sura ya tofauti kwa kipindi hichi, hasa ikiwa upande wa pili Young Africans amefukuza kocha na kumleta Charles Boniface Mkwasa ambaye amezungumza pia na waandishi wa habari, lakini pia ujio wa kocha mpya wa Simba namzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye amempokea leo Luis Jose Miquissone na kumkabidhi jezi yake rasmi mbele ya vyombo vya habari, lakini pia kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya kikosi hicho ambacho kinataka kuongeza nguvu, lakini pia kuwa imara zaidi kunako msimu unaofuata, lakini pia klabu bingwa barani Afrika na mashindano mengine ya kimataifa. Lakini hii ilikuwa ni taarifa ambayo kwa muda mrefu nimekuletea kwenye kama tetesi, lakini yote kwa yote ni kwamba tayari ametambulishwa rasmi na ni mchezaji rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yako baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao wanazungumzia kuhusiana na mchezaji huyo ambaye yeye ametambulishwa kama kiungo. Simba wanasema kiungo huyo tayari amekabidhiwa jezi na kocha Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Philbert Alekiuma anasema nguvu moja. Huyu anaitwa Official Sule Maproject anasema Simba ni moto.
Anaitwa Shedrack Damian anasema mambo yamekuwa sio mambo. Lakini huyu anasema anaitwa Mubengwa anasema ua ua ua, mikosi hiyo imekwisha. Anaitwa Uroga anasema huyo dogo ni moto wa hatari. Lakini si mwingine anasema piga Yanga hao. Lakini mwingine anaitwa Ramadhani Rajabu anasema hatimaye imetimia, hapa ndo nitakuwa na amani, maana nimejua kusubiri kwa hamu tangu asubuhi. Lakini anaitwa Godwin Mwafrika anasema kisa aliwafunga ameamua kumleta. Lakini pia mwingine anaitwa Mike Tielia anasema waya nguvu moja. Anaitwa Official Dembele anasema mimi ni shabiki damu wa Simba, nakubali hichi kilichofanyika hapa. Anaitwa Raima Udako anasema amkeni amkeni, kumekucha, shughuli imekuwa nyepesi. Stella Coco anasema wenye kisu kikali ndiye anayekula nyama. Lakini pia mwingine anasema kamba litakufa jitu. Lakini pia mwingine anaitwa Salim Nasoro anasema haya bana, kila mchezaji tunayemtaka sisi nyinyi juu kumfata. Anaitwa Amki Mashi. Lakini pia mwingine anaitwa Vestus Gang anasema mtu hatari sana huyu, chance moja goli tatu, huku akiweka emoji za kucheka cheka, kinachoashiria kwamba shughuli hapa sasa imempata ama kipele limempata mkunaji, na ndivyo ambavyo naweza kumaliza. Lakini malizia comment chache hapa. Anaitwa Princess Savi anasema Simba ni moto. Mwingine anaitwa Osman Said anasema kuna wale waliosema kati ya Jasam na Mo nani zaidi, nataka mjijibu wenyewe. Anaitwa Boni anasema wao wanapelekaga kwanza na niliu kule kisha anapelekwa klabuni, lakini shughuli ikawa nyepesi pia kuweza kumaliza. Lakini hivyo ndivyo ambavyo tutatamatisha sasa taarifa hii ya Jose ama anaitwa Luis Jose Miquissone tayari akiwa ametua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni tetesi kwa muda mrefu, sasa ni rasmi mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba na ametambulishwa mbele ya vyombo vya habari akiwa amekabidhiwa jezi yake na kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kocha mkuu Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mpya akiwa ameongoza kwenye michezo minne na akipata matokeo mazuri. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami baadaye tena katika taarifa nyingine na mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Wako wengi waliodhihaki wakati taarifa hii nikileta kama tetesi kwenu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwamba Luis anatua Simba, lakini wengi wakasema ni taarifa za uongo, mmezitolea wapi? Sasa ndo hizi, jiulize tulizolea wapi na sasa tunazitolea wapi? Na moja kwa moja Simba wenyewe wamethibitisha, we nani ukatae? Mimi niungane naye baadaye tena. Kama utakuwa tayari umeshakwisha kusubscribe, basi utakuwa sehemu ya familia kubwa sana. Niseme nashukuru kwa hilo, lakini kama bado nikukaribisha kisha kwamba una subscribe, lakini pia una nafasi kubwa ya kuweza kuiacha maoni yako. Una mchango gani? Nadhani Luis Jose Miquissone atakuwa sehemu ya moto wa Simba kuendelea ama atakuja kuwa kama Brazil Wilker da Silva Henrique? Yote hayo ni ya kwako na nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, lakini mtazamo wa wengi wanadhani kwamba huenda akawa moto kotea mbali, kwa sababu alivyokuwa UD Songo alifanya maajabu makubwa, lakini alikuwa ni miongoni mwa wachezaji tegemeo na alikuwa ni captain wa klabu hiyo.
Sasa swali lako unaniambia kama sasa hivi Simba inaonekana bora kushinda Yanga. No. Mi siwezi kuitika jinsi unasema, donc sione kama Simba unaweza kuwa bora kweli, unaweza kuwa bora me mechi kama ile hakuna tena difference, hakuna difference. Uliona na mechi ingine ya Ulaya tuliona hapa nani Real Barcelona, mliona watu wote walikuwa wanaona kama mwaka huyu Real atakuwa na shida kubwa sana, Barcelona anaonekana vizuri. Me mkiangalia mechi walicheza hapa, Real alikuwa juu ya Barcelona, na kufuatana na matimu yote mbili mambo na hata kama mchezo uwanjani ngisho wewe unasema Simba inaonekana bora bo, kuna mie sione kama siwaze gisi wewe unawaza gisi mwe mnawaza waandishi. Mi naona kama mechi kama hiyo ni mechi kubwa derby, mchezaji mabadiliko inapaswa kutokea vile vile. Hawezi cheza mechi ya Simba gisi anacheza mechi ya Lipuli au mechi ya Ndanda au mechi ya Shijue, me ile ni mechi special wanaita mkifaransa c'est special. Mi sione kama gishi unasema Simba inaonekana juu sana ya Yanga, no. Mechi ile ni mamechi kubwa na wachezaji morale yao iko tofauti, na inaweza kutokea mambo yenyewe wote mnaweza mkashangaa.
Mimi sina chochote ya kushauria. Unaniuliza kama ninashauria Yanga nini kwa gisa kushinda Simba? No. Mi siko tena mwalimu wa Yanga, siwezi washauria me najua kama tu itakuwa mechi ngumu ile 50-50 natoka kusema. Nadhani kama wale watafanya makosa. Unajua kama mechi hii ukafanya kosa tatu ishakuwa mingi, njo ile naomba tu matimu yote mbili, haya ni matimu yenyewe na mechi kama hayo wanakia na ile wanaita discipline. Discipline tactique ni neno kubwa sana kufuatana na mechi kama hayo, na ule mwenye atafanya makosa tatu nne, pale inakuwa problem, anaweza kuadhibu, sababu unaweza kufanya mechi ingine ile unaweza kucheza na Mbao, unacheza na Mwadui, unacheza na sijue Iringa, unaweza kufanya kosa ine tano na kuadhibu, haupate maadhibu yoyote. Mechi kama hii hauwezi kufanya makosa mingi, hauwezekani. Na nadhani kama na wachezaji wa wote ngambo mbili wanajua lazima ya concentration ya mechi kama hii. Bon, Simba Yanga nani atashinda? Iko 50-50, sijue nani atashinda juu najua kama ngambo yote biko vizuri kipindi hii, wanamaliza mechi mbili na kushinda na ushindi wote wawili, donc sijue nani anaweza kushinda. Mimi nadhani 50.